Katika tamthilia ya Evermore leo kuna jambo kubwa ambalo limetokea, limeitikisa familia ya Boran baada ya zile picha ambazo zilipigwa wakati wa ufukuzi wa kaburi la Boran, na familia hiyo ilikuwa imezuia picha hizo zisisambazwe, lakini leo Fikret ameruhusu taarifa hizo zisambae mtandaoni. Sasa kabla ya kuendelea, nikukumbushe kusubscribe ambaye haujasubscribe channel hii, na ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Tunaona katika tamthilia yetu leo tunaanza hapo, tunamuona Adem alikuwa na mawazo sana na kukumbuka kile ambacho alimfanyia mke wake Dilara, na ukizingatia Adem siku hiyo hakulala nyumbani kwake kabisa, ilibidi aende kulala porini kwa sababu alishindwa kwenda kulala na mke wake kwa sababu ya kile ambacho alikuwa amemfanyia. Na tunaona kwa upande wa familia ya Boran zile taarifa ambazo waandishi wa habari alipiga picha wakati kaburi la Boran likiwa linafukuliwa leo zimetumwa mtandaoni, na ambaye amesababisha hayo yote yatokee ni kwamba Fikret alitoa oda kwamba taarifa hizo zisambazwe. Ukikumbuka hapo nyuma Fikret alikuwa amekubaliana na Adem kwamba watakuwa pamoja wahakikishe wanamwangusha Faruk. Naona ndo hicho kilichosababisha azitoe taarifa zile, na tunaona Esma Sultani anazipata taarifa zile mapema, na baada ya kuzipata taarifa zile alikwenda kushare na watoto wake. Alikuwa na hasira sana, lakini pia alimkasirikia Garibei kwa sababu alihisi Garibei alikuwa anahusika katika mpango huo. Kwa hiyo akasema kabisa anajuta kumwamini Garibei. Lakini wakati anatoa taarifa zile na Sureia alikuwa pale, na tunaona Esma Sultani alimfukuza vibaya mpaka Faruku akasema hataki kuona tena mama yake akimfokea au akiongea na mke wake kama alivyokuwa akiongea naye wakati huo. Tunaona amekuwa akimnyanyasa sana Sureia kwa sababu hampendi. Kwa hiyo tunaona baada ya hapo Faruku alikasirika sana na kuamua kumwambia vile mama yake. Lakini tunaona Sureia amekuwa ana watu wengi wanaomfariji kwa sababu baada ya kuondoka mahali pale, baada alikuja na kuanza kumfariji, na kitu hicho kilimfanya at least apate amani. Sasa tunaona baada ya kuwa taarifa zile zimesambaa na walikuwa hawajui nani ambaye amezisambaza, ameruhusu zisambazwe. Tunaona Akif aliwasiliana na mwandishi wa habari, na baada ya kuwasiliana naye alisema kwamba aliyemruhusu afanye hivyo alikuwa ni Fikret. Kwa baada ya kuambiwa hivyo ilibidi aende akatoe taarifa, na baada ya kuongea vile kila mtu hakuamini ambacho alikisikia, kwa sababu tunaona ilifikia hatua mpaka hata Esma Sultani alionekana akitamani hata kulia kwa sababu ya hicho ambacho kilitokea. Lakini cha ajabu ni kwamba alianza kumlaumu mtoto wake Faruku kwamba Faruku alitakiwa adili na hilo swala toka mapema, lakini Faruku alikuwa hajui chochote kama anaweza akafanya hivyo mdogo wake Fikret. Sasa tunaona kwa upande wa Dilara, yeye alikuwa hana raha kabisa, lakini alimtafuta yule mwanasheria, na mwanasheria yule ambaye alikuwa ni mwanasheria wa Sureia alifika, lakini mwanasheria alimshauri afungue kesi, ila Dilara alisema hatofungua kesi kwa sababu yeye tayari ni imara na ambaye atateseka sana ni Adem baada ya kukaa mbali na yeye. Kwa hiyo hataki kufungua kesi wala nini, kwa sababu akifungua kesi wala au kumpa taarifa mtu yoyote wataanza kumsema na kusema kwamba walimwambia toka mapema kwamba anatakiwa aachane na ishu ya Adem. Lakini tunaona kwa upande wa Garibei baada ya kupata taarifa zile, maana alipokuwa amekaa ofisini na yeye alipoingia mtandaoni aliziona taarifa za kusambaa hizo za Boran na kuhusu lile kaburi lilivyokuwa limefukuliwa. Tunaona baada ya kupata taarifa hizo Garibei alichanganyikiwa, ikampelekea akampigia Esma Sultani kwa ajili ya kumuelezea kila kitu, lakini Esma alisema inaonekana kabisa amekuwa akimdanganya muda mrefu, na leo imeonyesha kwamba ameamua aonyeshe makucha yake, kwa sababu alimwahidi atamsaidia, lakini mwisho wa siku yeye ndo amekuja kuwa ni kikwazo. Sasa tunaona Akif na yeye baada ya kukaa na kuwa hawana mawasiliano mazuri na shangazi yake Sureia, leo anaamua kumfuata na kwenda kumuomba msamaha. Aliongea naye kwa urefu na akamuomba watoke waende wapate dina, na kwa mara ya kwanza Akif anamuita anti yake Sureia baby. Jambo hilo lilimshangaza hata anti yake Sureia akaanza kujiona kama vile yeye sasa ameanza kupendwa Vya kutosha. Tunaona Sureia baada ya kukaa muda ilibidi aende kumsalimia rafiki yake ambaye ni Dilara, lakini baada ya kufika alimkuta hakuwa sawa, na baada ya kuwa anamuuliza sana ilibidi mpaka Dilara awe mkali, na Sureia baada ya kuona hivyo ilibidi amwache kwa sababu alijua kabisa rafiki yake hakuwa sawa. Na tunaona Faruku ilibidi amtafute mdogo wake Fikret na kwenda kumwambia kuhusiana na kilichotokea, lakini tunaona Fikret yeye anasema alichokifanya hicho amefanya kwa ajili ya kuilinda familia. Kwa upande wa Adem yeye bado anaendelea kuteseka kwa sababu pamoja na kwamba amefanya vile, lakini anampenda sana Dilara, ila imebidi sasa afanye hivyo. Anashindwa hata namna gani na au anaanzaje kumtafuta, na Dilara amekwisha kuondoka nyumbani. Kwa Adem anateseka sana, lakini mama yake tunaona anamwambia kwamba alichokifanya ni kitu sahihi. Huyu mama sijui atakuwa anataka nini kwa mtoto wake, lakini ndicho ambacho alichomwambia. Na tunaona baada ya muda basi Galibei naye anaingia, anaenda kumlaumu sana kwa kile ambacho kimetokea Adem, na kumwambia alitakiwa kumshirikisha kwa kila ambacho kinatokea kwa sababu yeye alikuwa ndo amempa kesi ile. Lakini tunaona anasema akikosea tena basi ye hatojihusisha tena na kesi hiyo. Na tamthilia yetu inaishia hapa kwa siku ya leo.